Yes, kwa majina mi naitwa William Jahome, President wa Bunge la Mwananchi. Watu wa Mount Kenya, watu wa Mlima, hizo offices za UDA bado zinafanya nini huko mlimani? Offices za UDA zinafanya nini huko mlimani? Tunataka hizo offices za UDA zote zivunjwe, zote zivunjwe. Alafu kama unajua ya kwamba uko na plot, watu wa UDA walikodisha, waliweka ofisi hapo, funga hiyo, funga hiyo mlango, funga hiyo mlango, funga hiyo mlango, paka hiyo nyumba yako kala ya green, hiyo ya yellow toa kabisa, toa hiyo kala ya yellow, sugua kabisa, alafu pake kala ya green. UDA imeisha. Watu wa Western, Waluhya, offices za UDA bado zinafanya nini huko Western? Tunataka hizo offices zote zivunjwe. Kama watu wa UDA ndio walijenga, zivunjwe. Kama ni ya mtu binafsi ifungwe na kifuli, zipakwe rangi za green. Hatutaki kuona UDA kila mahali hapa Kenya. Hatutaki kuona UDA kila mahali hapa Kenya. Hiyo UDA ndio imefanya Wakenya wananyanyaswa. Hiyo UDA ndio imefanya Wakenya wanateseka. Hiyo UDA ndio imefanya Wakenya wanapigwa risasi ovyo ovyo. Hiyo UDA ndio wamefanya Wakenya wanaabductiwa. Na hiyo UDA ndio imefanya Wakenya wanashikwa, wanapelekwa jela kama hakuna makosa. Na hiyo UDA ndio ilifanya Wakenya wanauliwa, wanapelekwa pale Kware Nairobi kwa shimo. Sasa UDA hapa Kenya hatutaki chama inaitwa UDA, na iondolewe immediately with immediate effect. Kila mahali hapa Kenya UDA iondolewe, kama ni ofisi iondoke. Kama mlichagua MP wa UDA, huyo MP mwambieni kutoka leo yeye hayuko kwa UDA, aingie kwa chama yete itakuwa form. Kama huo maeneo yako ni ya Gachagua, ile chama Gachagua atatengeneza, Gachagua ataform hiyo party yake, hiyo party watu wenu waingie wote. Kama unatoka huko Western, ile party Natembeya, Okiya Omtatah, Peter Salasya, watasema hii ndio party, ingieni hapo nyinyi wote. Boni Khalwale, ambia watu wa Western hatutaki kuona ofisi ya UDA huko Western. Kama unajua unatoka Masaini na ile party Masai atakuja nayo, Masai moja, achana na huyu nani anaitwa Ledama Olekina, huyo anakula kwa Ruto, achana na yeye. Na Wamasai wote ondokeni kwa Ledama Olekina, ondokeni huko. Sasa yule Masai atatengeneza party aende nayo huko, Wamasai wote waingie kwa hiyo party. Kama unajua unatoka Ukambani, ingieni kwa Wiper nyinyi wote. Hizo party zingine za kunyanyasa raia, ondokeni kwa hizo party. Kama unajua unatoka Northeastern, mwenye atakuja na party kama sio UDA alafu sio rafiki yake Ruto, ingieni kwa hiyo party. Kama unajua unatoka Coastal Region, Pwani, ile party Mohamed Ali atawaambia ingieni kwa hiyo party. Nyinyi wote hapo kwa hiyo party, mtaingia kwa hiyo party. Saa hii hatutaki mambo ya UDA hapa Kenya. Mambo ya UDA hatutaki hapa Kenya. Saa hii tunataka zile party za kusaidia raia. Hatutaki party ya kunyanyasa raia. Hizi party zingine sijui lazima ununue ticket ndio ukuwe MP. Lazima ununue ticket ndio ukuwe MCA, ndio lazima ununue ticket ndio ukuwe senator. Ati ndio ukuwe women rep. Hatutaki kitu kaa hiyo. Na this time round hizo party zao za kununua ticket watabaki nazo huko. Na tutahakikisha ya kwamba hawawezi pata wabunge hata 50. Hizo party wanajifanya ni kubwa kubwa. Tutahakikisha ya kwamba hata wabunge 50 hawatapata ng'o, hawapati. Sasa Wakenya, mimi nawaambia tusubiri, tukuwe na subra. Party zinakuja na mwelekeo tutaambiwa. Bado siasa, lakini inafaa tufanye mobilization ya kutosha. Mobilization ya kutosha.
Tunataka Ruto akikuja maeneo yenu anakuwa na watu kaa watatu, alafu anaongea na magari zake. Anakuwa na watu kaa tatu, alafu anaongea na magari zake. Unasikia? Hiyo ndio kitu tunataka. Sasa this time round, noma noma noma. Hatutasubiri Ruto anaenda nyumbani, akuwe na deep state, akuwe na machinery, anaenda home. Regardless nani ana support Ruto, Ruto anaenda home. Hiyo kuiba bila break, hiyo break tumekanyaga. Tumekanyaga na tunawaambia ya kwamba watu wa ODM, kuleni hapo, mkishatosheka ondokeni muende penye mnaenda, mtapata kama sisi tumepiga hatua. This time round ni Wakenya nao viongozi wa kunyanyasa watu. Raundi ni kabila mbili, ni Wakenya, poor Kenyans, wale ambao wananyanyaswa na hao wa kunyanyasa watu. Ni kabila mbili, wale wa kunyanyasa watu kwa pati yao, wale wa kunyanyasa watu wako kwa serikali na poor Kenyans. Na this time round ndio watajua sisi hatutabembeleza mtu, hatubembelezi watu. Hizo party wapeleke huko huko. This time round mi nataka James Aggrey Orengo, nani Rigathi Gachagua, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Natembeya, Eugene, Patrick Osoi, watu wakae pamoja, alafu mtuambie nani atakuwa flag bearer, nani atakuwa flag bearer ya hiyo coalition mtaform. Mkisha kutupatia flag bearer, hayo maneno mengine mtuachie, mtuachie. This time round sisi hatutalia ati kura zimeibwa. This time round hatutamwambia mtu ati opposition lazima tusukume kila kitu. Hapana. This time round 2027 opposition atakuwa na kazi rahisi sana. Akiongea tu kidogo hivi hiyo kitu ishafanyika. Hatutaki ile serikali ya kunyanyasa watu, na tunataka this time round, in case of anything after 2027 general election, watu wanataka kufanya maandamano, wameona wamefinywa. Si kila mtu anafanya maandamano anafanya against government. Anaweza fanya maandamano against employer wake, huyo apewe security, afanye vile anataka. Kama anaenda CBD afanye vile anataka mpaka 6 aende nyumbani. Unasikia? Sio ati unaingia town usharushiwa tear gas, risasi zinalia kila mahali nini nini. Tunataka maandamano kama watu wanafanya, wengine pia wanaendelea na biashara zao, lakini hii ya Ruto tunaona hii tutamaliza hii asubuhi sana, tutamaliza asubuhi sana. Sasa Wakenya, mimi nawaomba tukue wale ambao wanaongea kama kitu ni mbaya. Usikuwe mwenye anakula tu, lakini huwezi tetea watu wako. Sasa Wakenya, mimi niko na nyinyi, mimi tutaongea. Kwa majina mimi naitwa William Jahome, president wa Bunge la Mwananchi. Mimi naomba tu unisaidie nijenge hii YouTube channel yangu. Sasa subscribe pale, like, comment. Thank you very much.